Niko na furaha sana tena sana sana tena, naambia Mungu wa Israeli, yaani naambia Mungu kweli anaweza. Omba na ungoje wakati wa Mungu mwenyewe atakuelekeza vile utaenda. Wakati nilikuwa natafuta huyu mtoto wangu Bahati, sikujua nitakutana na yeye.
Sisi tumempa Bahati siku moja peke yake, 24 hours. Kama hakuna DNA report kuanzia kesho, sisi tutakuwa mahakamani ili tuitishe court order tupate kitu inaitwa DNA test ambayo alituambia ya huyu mama. La sivyo, tunataka ukweli na uwazi kwa hii maneno ya kufanyisha watu vipindi, clout chasing na maisha ya wananchi wa Kenya. Kama DNA ilikuwa itoke leo, kwa nini haijatoka? Sasa hivi siku inaendelea kuisha, Wakenya wanangoja DNA na ndiposa nimepeana 24 hours.
Yani baada ya Bahati kuwa threatened na huyu kaka kwamba kama angeweza kurelease hizo DNA results within 24 hours angeweza kuface the wrath of law, ambapo huyu kaka kama jinsi ambavyo umesikia aliweza kumthreaten Bahati asipowachilia hizo results angeweza kufika pale mahakamani na aweze kupata court order ya kupata hizo results na aweze kuzishare kwa Wakenya. So baada ya hii threat kuweza kumfikia Bahati, Bahati aliweza kuingia majini pale na ikabidi aweze ku give up, yani awache hii hali yake ya kukataa kutoa hizo results, na akaweza kumpigia yule daktari aliweza conduct DNA test za kwake few weeks ago akiwa pamoja na huyu mamake, ambapo aliweza kufika pale hospitalini na wakafanyiwa vipimo vya DNA. So baada ya kufanyiwa vipimo vya DNA ilikuwa inasemekana kwamba hizi results zingetoka on March date 3 pale, lakini Bahati hakutaka kuweza kuachilia hizo results pale. So ilibidi Bahati kumpigia huyu daktari wa kwake aweze kumpelekea hizo results pale nyumbani ili aweze kuziangalia akiwa pamoja na mke wake na pia huyu mama yake pale. So baada ya results kufika pale, Bahati aliweza kuzishika pale, lakini akawa na hofu sana kutaka kujua hizi results zinasema vipi, kana kwamba ni zitatoka zikiwa positive ama negative. So ikawa kwamba Bahati amekuwa na maswali mengi kwenye kichwa pale, na ikaweza kupelekea mke wake Diana Marua kuchukua hiyo barua ambayo ilikuwa na results za DNA pale ndani. So kama mjuavyo, Diana Marua ni msee ambaye yuko so confident, so aliweza kuchukua hiyo barua na kuipasua kiasi, akaweza kutoa barua yenyewe yenye matokeo pale. So baada ya barua kutolewa kwenye bahasha, Diana Marua aliweza kuiangalia hivi hadi akatokwa na machozi, yani alitokwa na machozi ya furaha pale, na ni kitu ambacho pia kiliweza kufanya Bahati kuwa emotional, naye akamkaribia mke wake pale kuchukua hiyo barua, naye akawa so emotional, akawa anatokwa na machozi hadi akawa yuko speechless, anashindwa asemeje. Na hicho kisanga kiliweza kufanya mama ya Bahati kutaka kujua ni yapi yanaendelea pale, naye ikabidi aweze kufika pale na kuchukua hiyo barua pale, na wakati ambapo alikuwa anajaribu kuisoma pale ikawa kwamba kuna vitu kadha kadha havielewi pale, na ikaweza kupelekea Diana Marua kuweza kuexplain pale, na wakati ambapo aliweza kuexplain kwa huyu mama ya Bahati na kuambia, alitokwa na machozi ya furaha, akalia na kuanza kumshukuru Mungu, kitu ambacho kiliweza kufanya Bahati, Diana Marua, yani unapata wote wanalia at the same time. Na hapo ndipo Diana Marua alienda mbele na kuweza kusema kwamba results zinasema kwamba huyu mama ni mama ya Bahati, yaani Bahati amepata mama na huyu mama amepata mtoto wake ambaye for so long hawakuwa shaonana pale, kwa sababu aliweza kumpoteza akiwa mtoto mdogo pale kwenye children's home mazee. Na kuambia hii iliweza kupelekea Bahati ni kana kwamba alikuwa anashindwa afanye nini, Hapo hapo instantly, na akaweza kuoda mama yake aweze kujengewa nyumba pale pale, na pia aweze pia kuweza kufikishwa pale manyumbani mwa huyu mama ili aweze kuongea na mabradha zake na sista zake ili aweze kujua atawasaidia vipi, na hapo iliweza kupelekea Bahati kuchukua hii familia yote nzima, na hivi sasa wanakaa na wao katika hii.